Karibu sana MERU24 CHANNEL. Karibu kweli kweli. Ni kuhusiana na sakata la Bernard Morrison pale Young Africans ambapo kocha Mohamed Nasreddine Nabi alitoa taarifa kuhusiana na wachezaji ambao hawana nidhamu kikosini kwamba yeye hawahitaji, na amesema uongozi usimuingilie kabisa. Sasa ikawa sio mbaya ambapo tulimpata msemaji wa timu hiyo Ali Kamwe akazungumza mengi kuhusiana na sakata la Bernard Morrison ambalo linaendelea pale Young Africans. Alizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo vitu vinaendelea, lakini zaidi akidai kwamba swala lipo kwenye uongozi. Taarifa ambazo MERU24 CHANNEL inazo ni kwamba Bernard Morrison yuko kwao nchini Ghana kwa matatizo ya kifamilia ambayo alipewa ruhusa ya kwenda kuyashughulikia, lakini mezani kuna faili zito kwa C.E.O wa timu hiyo Andre Mtine, na huenda mengine yakaonekana. Kikubwa zaidi ni kusubiria taarifa ya klabu kama ambavyo afisa habari wa timu ya wananchi Young Africans akifunguka hapa, msikilize.
Morrison kuna ishu zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa ambazo naamini klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa niwakwambia atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa sababu taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Afisa habari, siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji. Kwa hiyo ikifika hatua ya klabu kutoa statement, mimi nitaitwa, nitaambiwa nenda kazungumza hili. Sasa hivi haijafika, lakini taarifa yake pia ni tofauti na nimekwambia hapa Azizi anaingia, sababu ni taarifa ambazo nazifahamu tayari. Kwa hiyo kuhusu Morrison, taarifa rasmi ikiwepo inshallah takuita Irene Salamanda pale uje upate taarifa rasmi.
Endelea kukaa karibu na MERU24 CHANNEL, taarifa zaidi zitakujia hapa hapa. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kulike na wakati mwingine kushare ili na rafiki yako awe pia miongoni mwa watu ambao wanajuzwa zaidi na MERU24 CHANNEL. Bonyeza na alama ya kengele ili pale ambapo taarifa inapatikana basi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa hiyo.